Tangu mwaka 2015 wananchi waliposhiriki kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais, hadi sasa ni karibu miaka miwili. Na yumkini miaka miwili ni umri mrefu wa mtendaji ama kiongozi aliyeshinda kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu kuweza kutekeleza yale ambayo ameahidi. Mohamed Mchengerwa ni mbunge wa jimbo la Rufiji kutoka mkoani Pwani ambaye alichaguliwa mwaka 2015 kuwa mbunge wa jimbo hilo na wananchi wa Rufiji. Na miaka miwili sasa amejisogeza mbele ya vyombo vya habari na kueleza kile ambacho amekifanya, na hasa akieleza katika sekta za afya, elimu, maji na miundombinu. Katika elimu na afya mambo yako hivi.
Wakati naingia pia madarakani, yalikuwa maeneo ambapo hakukuwa na shule, hakukuwa na madarasa. Tunao watoto wengi ambao hawaendi shule. Jukumu kubwa ambalo tulilifanya ni mchakato wa uanzishwaji wa shule za awali, na nilifanya jukumu hili kwa kutembelea katika kata ya Mbwalo, lakini pia kuona mchakato wa kuanzisha shule yetu ya Miangalaya ambayo wao wanapenda kuita shule ya msingi Mchengerwa. Shule hii ambayo ilikuwa ni shule ya miti, nilipigana kuhakikisha kwamba tunapeleka simenti ya kutosha, tunaijenga shule hii ili vijana wetu waanze madarasa ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili katika shule yetu hii ya Miangalaya, wananchi wetu. Tukija katika swala zima la afya, nikiwa namalizia swala zima la afya, nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali kwa maombi yangu ndani ya bunge, lakini maombi ya mara kadhaa kwa waziri wa afya ambaye ameridhia kutoa kiasi cha fedha. Na mimi nipongeze serikali, labda niseme tu kwamba kiasi cha fedha ambacho Rufiji tumepokea hakijawahi kutokea toka nchi yetu imepata uhuru. Tumepokea kiasi cha fedha, ukarabati wa zahanati zetu zote za Rufiji ni kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia serikali imeridhia ujenzi wa vituo vikubwa vya afya pamoja na ukarabati wa vituo kadhaa vya afya. Mimi niseme kwa jitihada zangu nimefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba ninaboresha zahanati zote ambazo zilianzishwa na mtangulizi wangu. Lakini pia nimepambana kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuanzisha vituo vipya vya afya katika maeneo ambapo wananchi wanalazimika kusafiri umbali mrefu. Tunatambua kwamba dhamira ya Mwalimu Nyerere mwaka 64 ya kuanzisha hospitali yetu ya wilaya ilikuwa ni kuwasaidia wananchi wa Rufiji, wananchi wa Kibiti pamoja na wananchi wa Kilwa. Hospitali yetu hii ni nzee na ni hospitali ya zamani sana. Kwa jitihada zangu mara kadhaa nimekutana na waziri na pia mara kadhaa nimetafuta wafadhili ambao walikuwa tayari kuiboresha hospitali hii, kuijenga kuwa hospitali ya kisasa. Lakini natambua changamoto tulionayo katika mpango mzima wa PPP, mchakato wa kuwawezesha watu wenye uwezo kuweza kusaidia serikali. Changamoto hii sasa zilinipelekea mimi binafsi kutafuta ndugu na marafiki mbalimbali ambao walikuwa tayari kutusaidia kuboresha vituo vyetu vya afya pamoja na kujenga zahanati kadhaa. Leo hii tunapozungumza, wakati tunaingia madarakani 2015, kituo chetu cha afya cha Ikwiriri hakikuwa na uwezo wa kufanya upasuaji. Lakini kwa jitihada zangu nimepambana kuhakikisha kwamba kituo chetu cha afya sasa cha Ikwiriri kinafanya upasuaji wote. Na mimi nipongeze sana Wizara ya Afya kwa kuridhia maombi yangu ya kutoa shilingi milioni 750 kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya cha Ikwiriri. Ninaipongeza kwa sababu sasa kituo cha afya cha Ikwiriri kwa kutumia mfuko wangu, kwa kutumia fedha zangu binafsi na marafiki zangu wa karibu, tumeweza kujenga uzio mkubwa ambao sasa utatenganisha maeneo ya hospitali, kituo chetu cha afya na maeneo ya wananchi wengine wa kawaida. Mimi niseme jitihada kubwa tuliyoifanya katika kituo chetu cha afya cha Ikwiriri ni matunda mazuri, ambapo leo hii tunaona Warufiji sasa wanapata huduma za afya zilizo nzuri, lakini pia wanapata upasuaji bila kwenda katika wilaya nyingine zilizo karibu na Rufiji kuweza kupata huduma za afya, hususan upasuaji na masuala mengine. Lakini pia kutokana na jitihada zangu na kutambua wananchi wa tarafa ya Mkongo, hususan wale ambao wanaishi katika maeneo ya kata ya Mwaseni, nimefanya jitihada kubwa kuhakikisha kwamba tunajenga kituo cha afya kikubwa katika kata ya Mwaseni, na sio kuanza tu jitihada, lakini pia mimi mwenyewe nimechangia kutoka mfukoni mwangu mifuko ya simenti kadhaa, zaidi ya mifuko 200 kwa ajili ya kuanza mchakato wa ujenzi. Lakini pia nimetoa fedha mfukoni shilingi milioni 1, lakini pia nimewahamasisha baadhi ya wadau ambao tayari wamechangia ujenzi wa kituo cha afya kikubwa cha kata ya Mwaseni. Hatukuishia hapo, tumekwenda mbele zaidi kuhakikisha kwamba tunaiomba serikali kutusaidia. Na mimi nimpongeze sana waziri wa TAMISEMI ndugu yetu Bwana Jafo kwa kuridhia utoaji wa shilingi milioni 750 kwa ajili ya kumalizia kituo chetu cha afya cha kata ya Mwaseni.
Na tunaamini kabisa kwa kuwa tuna mradi mkubwa wa Stiegler's na kwa kuwa tunatambua kwamba watu wengi watakwenda kufanya kazi katika kata hii ya Mloka, ambapo kata ya Mwaseni hususan maeneo ya Mloka ambapo bwawa hili linakwenda kujengwa, basi tunaamini kabisa kwamba kituo cha afya kikamilika kitaweza kuwasaidia Watanzania wengi wanaoishi Rufiji, lakini pia kitaweza kuwasaidia watu wengi ambao watakwenda kufanya kazi katika maeneo haya ambayo nimeyazungumzia. Lakini pia tumefanya hivyo katika maeneo mbalimbali. Katika kata ya Muhoro nimeweza kuchangia ujenzi wa kituo cha afya Muhoro, na hivi tunapozungumza tayari kituo chetu cha afya Muhoro kimeanza kutoa huduma mbalimbali ambazo huko nyuma hazikuwa zinatolewa. Na mimi ninaamini kabisa kwamba kiasi cha fedha kidogo kinachohitajika kwa ajili ya kumalizia mambo mawili matatu katika kituo chetu cha Muhoro tutakikamilisha katika kipindi changu hiki. Lakini pia nimefanya hivyo katika ujenzi wa zahanati mbalimbali. Kwa mfano, zahanati yetu ya Chumbi tayari mchakato wa ujenzi unaendelea, nimeshatoa fedha zangu mfukoni, lakini pia nimetoa simenti ya kutosha kuhakikisha kwamba zahanati yetu ya kata ya Chumbi inamalizika, zahanati yetu ya ukarabati mkubwa katika zahanati yetu ya kata ya Mbwara, lakini pia ukarabati mkubwa wa zahanati zetu zote za Rufiji unaendelea. Na mimi niseme tu kwamba haya ni maboresho makubwa kuwahi kupata kutokea katika historia ya Rufiji. Na pia tunatambua zipo zahanati zilizo mbali na maeneo yetu. Kwa mfano katika kata ya Ngarambe zipo zahanati ambazo zinahitaji kumaliziwa, na mchakato wa kuzimalizia zahanati hizi tayari unaendelea. Nimekwisha toa fedha, nimekwisha toa simenti katika kuhakikisha kwamba tunaboresha zahanati zetu zote zilizo katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu hii ya Rufiji.
Lakini si ajabu nataka kujua kuhusu hali ya upatikanaji wa maji ambayo ni muhimu sana, kama wasemavyo Waswahili kuwa maji ndo kila kitu.
Tukienda kwenye maji, maji ndio nguzo ya mwananchi. Sehemu ambayo haina maji, basi tunaamini kabisa kwamba haki nyingi zitapotea. Na hapa wakati tunaingia madarakani, kero ya maji Rufiji ilikuwa ni upatikanaji wa maji Rufiji ilikuwa ni chini ya 40%. Maeneo mengi Rufiji hayakuwa na maji safi na salama, hakukuwa na visima, lakini pia hata maji ambayo tulitegemea kutokana na miradi mbalimbali, mradi uliopo tarafa ya Ikwiriri, lakini pia mradi uliopo katika tarafa ya Mkongo ulikuwa unasuasua sana. Kazi kubwa ambayo nilifanya mimi kwanza ni kuahidi wananchi kuwachimbia visima, na kipindi kile tulijinasibu kwamba tunavyo visima ambavyo tunatembea navyo mfukoni na tutaweza kuwasaidia wananchi uchimbaji wa maji ili kutatua kero za maji. Yako maeneo Rufiji ambapo walitegemea fursa ya Mwenyezi Mungu ili waweze kupata maji. Yako maeneo ambapo wananchi walidiriki kuweka magogo ili kusudi tu mvua itakaponyesha watumie maji ya barabara ili wayatumie maji yale kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya maji kunywa, maji safi na salama kama maji ya kunywa. Maeneo mengi ya namna hii tumeweza kupambana kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya maji. Yako maeneo ambapo wananchi walilazimika kusafiri umbali wa kilomita 10 kufuata maji safi na maji salama. Lakini pia yako maeneo ambapo wananchi walilazimika kutumia mabwawa, kutumia mto wetu wa Rufiji ili kuweza kupata maji, na zilikuwepo kesi nyingi za wananchi kuchukuliwa na mamba, wale ambao walikuwa wakiingia katika mabwawa au katika mito yetu kutafuta maji ya kunywa. Na maeneo haya ni pamoja na Mtanange, maeneo kadhaa ya kata ya Utete, lakini pia na maeneo mengine, kwa mfano kule Ngarambe na maeneo mengine ambapo wananchi kadhaa waliuawa na tembo wakitembea umbali wa zaidi ya kilomita 6, kilomita 7 na wengine kilomita 10 katika kutafuta maji. Leo hii baada ya kuingia kama mbunge wa jimbo la Rufiji, niliweza kupigania kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunatafuta wafadhili ili waweze kutusaidia, kwa sababu jukumu la mbunge ni kuhangaika kwa ajili ya wananchi wake. Nilifanya safari kadhaa nchini Uturuki, lakini pia nimekutana na viongozi kadhaa nchini humo, akiwemo waziri mkuu wa Uturuki, waziri mkuu mstaafu wa Uturuki na mawaziri na viongozi mbalimbali ambao niliwaelezea kero za wananchi wangu wa Rufiji, na ambao niseme kwa namna kipekee nishukuru sana ubalozi wa Uturuki, lakini pia nishukuru taasisi ya Diyanet ambayo imekuwa ni nguzo kubwa ya upatikanaji wa maji katika eneo letu la Rufiji. Ninasema haya kwa sababu wananchi katika maeneo kwa mfano Nyakipande kwa miaka zaidi ya 50 walipiga kelele kuhusu upatikanaji wa maji safi. Lakini leo hii tunapozungumza, wananchi wa Nyakipande kupitia marafiki zangu, mfano balozi mdogo wa Uturuki nchini Madagascar ambaye alijitolea ujenzi akajenga kisima kikubwa pale Nyakipande, na leo hii tunapozungumza wananchi wa Nyakipande katika kata ya Chumbi wanapata maji safi na salama. Lakini sio eneo hilo tu, maeneo mengi Kwa mfano katika kijiji cha Shela katika kata ya Muhoro, tumeweza kufanikisha uchimbaji wa kisima kikubwa na fedha hizi, ndugu waandishi, niseme tu kwamba fedha hizi hazijatolewa na serikali, hazijatolewa na mbunge. Fedha hizi zimepatikana kutoka kwa ndugu zetu kutoka Uturuki ambao wametuchimbia kisima kikubwa, wameweka mota, lakini pia wameweka matenki makubwa ambapo kisima kile kina uwezo wa kusafirisha au kupeleka maji katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyote vinavyohusika katika kata yetu ya Muhoro. Lakini pia tunatambua mchango mkubwa uliofanywa na viongozi wetu hawa, ndugu zetu na marafiki zetu kutoka Uturuki, taasisi ya Diyanet kwa kushirikiana na wafadhili mbalimbali wametusaidia pia uchimbaji wa visima vikubwa na vidogo. Kwa mfano katika kata ya Umwe, eneo la Mtanange, ambapo wananchi mara kadhaa wamekuwa wakichukuliwa na mamba wanapokwenda kuchota maji. Sasa Mtanange kuchukuliwa na mamba ni historia, kwa sababu ndugu zetu hawa tayari wametuchimbia kisima kikubwa ambacho kina uwezo wa kusambaza maji na kupatikanaji wa maji maeneo yote ya Mtanange na maeneo yote yanayozunguka vijiji vya Mtanange pamoja na vitongoji husika. Kisima kilichochimbwa ni kisima kikubwa sana ambacho kinaweza kusambaza na kutosheleza mahitaji ya maji yote kwa wananchi wetu wa eneo hili la kata ya Umwe, hususan maeneo ya Mtanange. Lakini pia tumefanya hivyo katika maeneo mengi kwa kutumia mfuko wa jimbo, lakini pia mimi mwenyewe binafsi kwa kutumia fedha zangu tumeweza kuchimba maji katika maeneo mbalimbali, lakini pia bila kusahau maeneo ya Mpalange, Umwe Kaskazini, tarafa nzima ya Ikwiriri pamoja na kijiji cha Mbunju kilichopo katika kata ya Mkongo. Lakini pia tunatambua kazi kubwa ya serikali ambayo imefanya kipindi hiki changu cha miaka miwili, na mimi nimpongeze sana waziri wa maji kuwa msikivu, lakini kikubwa kabisa nimpongeze Rais Magufuli kwa dhamira ya dhati ya kuwasaidia wanyonge. Inawezekana kabisa maamuzi anayofanya Rais Magufuli yanakwenda kutusaidia sisi wanyonge. Na ninayasema haya kwa sababu kero ya maji Rufiji ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa kupitia mbunge wao nimeweza kupambana kwa hali na mali. Nimemshauri waziri wa maji mara kadhaa kuweza kuona uwezekano wa kutatua kero ya maji katika kata zetu zote. Na mimi niipongeze serikali kwa kutuletea miradi ya visima 13, visima vikubwa ambavyo sasa vinakwenda kutatua kero kubwa ya maji iliyokuwepo Rufiji. Mimi nasema haya kwa sababu visima hivi tayari vimekwisha anza kuchimbwa na visima vingine viko mbioni kuchimbwa. Na niseme tu kwamba maeneo ambapo tayari visima hivi vimekwisha anza kuchimbwa ni katika kijiji cha Chumbi C, lakini pia maeneo mengine ni pamoja na kata ya Mbwara. Upatikanaji wa maji kata ya Mbwara unakwenda kuwa historia, na leo hii tunazungumzia mradi wa Benki ya Dunia unakwenda kusambaza maji katika vijiji vyetu vyote katika kata ya Mbwara, katika kata ya Mbwara. Hapa ninazungumzia kuanzia eneo la Tawi, Kikobo, maeneo ya Nambunju, maeneo ya Mbwala yenyewe na maeneo mengine yote ya kata yetu hii ya Mbwala. Tatizo la maji sasa linakwenda kuwa historia, na kwa kuwa sasa tunasema tuna zaidi ya 70% ya mchakato wa uchimbwaji, na kwa kuwa serikali imetoa fedha za kutosha, jukumu kubwa tulilonalo sasa sisi kama wananchi ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vyema.
Lakini ukiachana na maji, kuna jambo kubwa katika eneo la Rufiji ambalo sasa linazungumzwa kwa kiasi kikubwa.
Na mimi niseme tu kwamba tukija kwenye swala zima la maliasili, tunatambua kwamba toka mwaka 1930 wakati ambapo michoro ya awali ilichorwa katika maeneo ya maliasili, kumekuwepo na kero nyingi sana za maeneo ya hifadhi ya misitu, lakini pia hifadhi ya maliasili. Wananchi wangu kwa mara kadhaa wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na tatizo la ndugu zetu wa hifadhi, lakini pia sisi tumekuwa tukipiga kelele kutokana na watu wa hifadhi kutowasaidia wananchi wetu, lakini pia serikali kutoisaidia wananchi wetu. Nipongeze sana serikali ya awamu ya tano kuwa sikivu kwa wanyonge, kwani ndugu yetu waziri wa maliasili na utalii aliweza kutatua kero ya miaka mingi na kero ambayo iliwabughudhi wananchi wa tarafa ya Mkongo, ambao sasa serikali imeridhia wananchi wa tarafa ya Mkongo kuendelea kutumia eneo kwa ajili ya kilimo, eneo la kale, lakini pia eneo ambalo lilikuwa na shida ya muda mrefu, eneo la Same Road, ambao waziri wa maliasili na utalii amelikabidhi tayari kwa wananchi. Niipongeze sana serikali, kero hii ilikuwa ni ya muda mrefu. Nazungumzia muda mrefu, nazungumzia toka tumepata uhuru. Lakini kero hii ya muda mrefu sasa imepatiwa ufumbuzi katika serikali ya awamu ya tano, Rais Dr. John Pombe Magufuli, mawaziri ambao amewateua kumsaidia, lakini pia mbunge mpambanaji ambaye ameweza kusaidia kuhakikisha kwamba eneo hili la kale sasa linarudishwa kwa wananchi. Tunatambua tatizo kubwa la maendeleo Rufiji ni mgawanyo wa pato la taifa. Lakini pia tunatambua Rufiji ina zaidi ya square kilomita 13,600. Kero kubwa ya upatikanaji au mgawanyo wa pato la taifa ndilo limeifanya Rufiji kuwa nyuma kwa kipindi kirefu. Lakini kwa namna ambavyo tumeweza kuwapigania Warufiji, tumeweza kupigana kuhakikisha kwamba tunaondoa sheria baguzi, sheria ambazo zimekuwa zikiwaminya Warufiji. Sasa tumepata mafanikio makubwa katika maeneo mbalimbali, lakini pia nikianza kabisa kuzungumzia mafanikio makubwa tuliyopata baada ya kuingia madarakani ni tatizo kubwa la utitiri wa kodi, lakini pia kodi ya kitanda, ambapo Mrufiji alikuwa akisafirisha kitanda alipaswa kulipa shilingi 120,000 kwa kitanda kimoja. Nilipoingia bungeni kwa mara ya kwanza nilifanikisha ushikaji wa shilingi na kumtaka waziri wa maliasili na utalii wakati ule kuiondoa kodi hii ya kitanda ambayo ilikuwa ni kero kubwa kwa Rufiji. Na mimi nipongeze serikali, ilikuwa sikivu. Kodi hii ya muda mrefu iliyowasumbua Rufiji, serikali ikaridhia kuiondoa kodi hii baada ya kujenga hoja na serikali kuridhia kwamba hoja yangu ilikuwa na mashiko na kuona kwamba kodi hii ya 120,000 ambayo ilikuwa inatozwa kwa wananchi wa Rufiji sasa iondolewe na kuwa kodi ya shilingi 20,000. Hii ni miongoni mwa kero ambazo ziliwakabili wa Rufiji kwa miaka mingi, na mimi ndio nikasema kwamba ni lazima nipambane, na kwa kuwa nilikuwa mbunge kwa mara ya kwanza nilifanikisha zoezi hili, na mimi niwapongeze sana wananchi wa Rufiji ambao waliniunga mkono wakati wote tunapigana kuhakikisha kwamba tunafungua misitu yetu, lakini pia kodi zetu zinapungua ili kuweza kuwasaidia wananchi wetu.
Nalo ni mradi wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge ambao unapatikana kwenye bonde la mto Rufiji, kilomita zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80 na taasisi ya Rubada, ulionyesha kwamba mradi huo una uwezo mkubwa wa kuzalisha umeme mwingi kuliko mahitaji ya nchi. Mchengerwa akaeleza namna ambavyo wanarufiji wanavyoweza kunufaika kutokana na mradi huo.
Mradi wa Stiegler's Gorge utahitaji utunzaji wa mazingira. Tumeiomba serikali kwa kuangalia uwezekano wizara hizi kukaa pamoja, wizara ya mifugo, wizara ya kilimo, lakini pia wizara ya maji, lakini pia wizara ya ardhi na wizara nyingine, kwa mfano wizara hii ya nishati ambayo inakwenda kutekeleza mradi wa Stiegler's Gorge kwa kupitia fedha zetu, kuona uwezekano wa kukaa pamoja ili tuweze kutunza mazingira. Tunalazimika sasa kuhamisha mifugo iliyopo katika bonde la mto Rufiji. Na kwa kuwa sasa mifugo ilihamishwa katika bonde la Ihefu ili kuweza kulinda eneo la bonde la Ihefu, na sasa umuhimu wa kuhamisha mifugo bonde la Rufiji hauepukiki, kwa sababu tukishindwa kutunza mazingira ya bonde letu la Rufiji, inamaanisha kwamba hata mradi wa Stiegler's utakwenda kukwama. Kwa hiyo tumeiomba serikali katika kikao chetu cha wadau cha juzi tulichokaa pale Ikwiriri kuhakikisha kwamba wizara husika zinafanya kazi kwa pamoja ili kuona uwezekano wa kuhamisha mifugo iliyopo na kupunguza idadi ya mifugo ili kubakiza idadi halisi ya mifugo ambao tunategemea mifugo hii itapelekwa katika vijiji ambavyo vimeidhinishwa kuwepo kwa mifugo. Kwa mfano vijiji vya Chumbi A, B na C, vijiji vilivyopo katika kata ya Muhoro, maeneo ya Shela pamoja na Kiwanga na maeneo mengine.